Ndugu watazamaji wa chaneli yetu pendwa Mifugo Online, karibuni sana kwa mada yetu ya leo ambayo inaweza kueleza au kukusaidia kugundua kuwa kwamba mayai yana mbegu au hayana mbegu au limeharibika kabisa ambapo halifai tena kwa kuliwa kabisa. Je, unaweza ukajiuliza namna gani unaweza kugundua yai lako kwamba lina mbegu au halina mbegu? Hapa tutakuonyesha njia nzuri na nyepesi na yoyote anaweza kuitumia. Ni njia rahisi kabisa. Na gharama ni muda wako tu. Sawa, wote tunafahamu kuwa mayai ili yaweze kuwa salama na yakae kwa muda mrefu, unaweza kutumia njia mbili. Aidha kuweka kwenye friji litakaa kwa muda mrefu sana, au kama hauna friji unaweza kutumia kwa njia ya kreti ukaliweka mahali penye hali ya kawaida ile ambayo haina upepo mwingi au joto kali. Pia itaweza kukusaidia kuweka ile yai yako kwa muda mrefu na utalitumia hata kwa baadaye. Mimi nilitumia njia mbili tu. Njia ya kwanza nitafuta mazingira ya giza, njia ya pili nikawasha tochi na kulimulika hilo yai. Hilo yai unaloliona hapo ni zima kabisa, halina tatizo lolote na ni nzuri kwa kuliwa. Lakini ukija kuangalia yai lingine ambao linaonekana hapo kwenye hiyo kamera yetu, hilo ni yai hai kabisa ambalo halina tatizo lolote. Ni yai ambalo lilihifadhiwa vizuri na likatunza mbegu yake vizuri, na inavyoonekana production ya hiyo mtoto bado inaendelea, na mtoto kwenye hilo yai anaonekana bado yuko hai kabisa kwa ajili na yuko tayari kwa ajili ya kuendelea kukua ili kutoka katika hali ya kuishi kama vifaranga vingine na kuweza kuwa kuku kwa ajili ya kuliwa. Lakini ili uweze kutambua kwamba hilo yai ni zima au sio zima, unatakiwa kuangalia hii sehemu ya juu, ukilimulika na mwanga wa tochi unagundua kwamba hilo yai ni jeupe sana. Lakini tukija kwenye yai lingine hili, kile unapoliweza kulimulika na tochi unaweza kugundua kwamba hili yai ni jeusi, hauwezi kuona sehemu ya ndani, kwa kwamba hilo yai limeharibika kabisa. Yaani kifaranga kilikuwa kufika hatua za mwisho na kiweza kukafia humo ndani, ndio maana huwezi kugundua humo ndani kuna nini kinachoendelea. Na hizi mbinu ukizitumia zitaweza kukusaidia kabisa kuweza kugundua kwamba ili yai ni zima au yai ni bovu. Kama utaweza kutumia njia hiyo niliyokuelekeza hapo mwanzoni, utaweza kuepukana na mambo mengi sana. Jambo la kwanza, utaweza kutokupata hasara, maana yale ambayo hayana viini vya kutosha au hayana kiini ndani kinacholeka kwa ajili ya uzalishaji wa vifaranga unaweza ukayala mapema, hayo mengine unaweza ukayatoa ili kuepukana na kuku wako kupoteza muda mwingi katika kulaliaji. Asante sana.